Naam, naamini ya kwamba Mungu anazidi kukutenda mema ukizidi kumfurahia na kumtukuza maishani mwako kila uchao. Wakati mwingine tena napokualika ndani ya kipindi USASA na Dini, ambapo kama kawaida tunaangazia matukio mbalimbali na jinsi ambavyo sauti ya Mungu inasema vipi kuhusiana na yale ambayo yanatukia. Juma lililopita na majuma mengine pia yaliyopita tumeendelea kuangazia na kuzungumzia janga hili la corona ambalo laendelea kutikisa dunia, na tuko wakati ambapo maambukizi haya yanazidi kuendelea katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Hapa kwetu Kenya maambukizi haya yamezidi ama yanazidi kuongezeka, ambapo zaidi ya watu 200 wameripotiwa kuwa na virusi hivi vya corona na watu 10 sasa wamepoteza maisha. Tunaomba faraja kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, na wale ambao wamethibitishwa kuwa na virusi hivi pia tunaomba uponyaji kwao, manake Mungu wetu anaweza yote. Aidha pia jumla ya wale ambao wamepoteza maisha kote ulimwenguni imezidi 127,000. Na wale ambao wamepona basi wameripotiwa kupona ni 491,000. Samahani, wale ambao wameathiriwa ni milioni 2, zaidi ya milioni 2 ndio wameathiriwa, na wale ambao wamepona ni 491,000, na wale ambao basi wako katika hali mahututi ni zaidi ya 50,000. Kumaanisha nini? Tunafaa kuendelea kuomba Mungu ili kwamba Mungu atunusuru na janga hili. Aidha pia unaelezwa kwamba uzingatie yale masharti ama yale mambo ambayo unafaa kuzingatia ili kuzuia mtandao huu wa maambukizi. Zingatia uoshaji wa mikono, kuvaa barakoa, kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine. Kama hauna shughuli ya muhimu, vizuri kukaa pale nyumbani kwako ili kuzuia maambukizi haya. Naitwa Enaeli Luseno na kualika ndani ya kipindi cha siku ya leo. Na kama nilivyokuahidi kwamba pia siku ya leo nitakuwa na mtumishi wa Bwana mwinjilisti ama Kasisi Muhia, ambaye tunazidi kuzungumza kwamba je, mambo haya ambayo tunayashuhudia kwa sasa ni kitu ambacho kimetabiriwa katika Biblia ama ni namna gani? Na kama je ilitabiriwa, ilikuwa namna gani? Ni wakati gani ambapo mambo haya yaliweza kutabiriwa wakati huo katika Biblia? Karibu sana mtumishi kwenye mazungumzo ya siku ya leo.
Asante sana.
Nimekutambulisha kwa jina moja, lakini ningependa ujitambulishe majina yako yote kamili.
Naitwa Kasisi John Muhia Mwangi. Mimi ni mwinjilisti wa kitaifa wa dhehebu la Deliverance Churches Kenya International. Ndiyo.
Karibu sana. Habari ya toka wiki jana?
Tangu wiki iliyopita tuko vyema, Kristo ametulinda na korona sio sehemu yetu.
Amen.
Haifiki kwenye hema zetu kwa kuwa sisi ni wa Bwana.
Amen. Kulingana na Zaburi 91.
Mstari wa 6. Ya hata ruhusu.
Hata ruhusu itupate.
Ni yeye hata ruhusu. Na ni yeye anaruhusu.
Amen. Amina.
Na kuna wale ambao wamefanyika miujiza. Ikiwa mtu ameshikwa na korona na Mungu akamponya, mtu huyo anafaa kanisa likifunguliwa akimbie na sadaka zake, amwambie Bwana, kama si wewe ningelikufa, kwa sababu halaiki ya wengi ambao wamepatwa na ugonjwa huu wamekufa.
Akatoe shukrani. Ni kweli.
Sasa ajihesabu kuwa masalio.
Na tunaposema hivyo, ukiangalia sasa hivi mtumishi, hali hii inazidi kuwa mbaya.
Ndio.
Kuangalia kwa macho na vile hali halisi iko, unakuta kwamba ni hali ambapo kwa kweli inaogofya, kwa sababu kila siku, kila siku kuna vifo vya maelfu ya watu, kila siku kuna maambukizi mapya.
Ndio. Yes.
Unasikia kwamba kuna wale ambao wamethibitishwa kwamba wamepatikana virusi hivi vya corona. Ni jambo ambalo kwa kweli linaogofya, unashindwa kujua kwamba kesho itakuwa vipi. Je, tumaini lipo? Hali itarejea kama kawaida?
Hebu tuseme hivi. Maandiko yametueleza vizuri ya kuwa wale wamtumainiao Bwana wanatumaini. Wale waionao jua kila siku wanatumaini. Hii ni kusema wamtumainiao Bwana ni kama mlima ambao umezingirwa na milima.
Zayuni
Sasa korona si sehemu yao. Wajipe moyo na nguvu katika Mungu wanayemwabudu usiku na mchana. Hiyo ni sehemu ya wateule. Is a promise. Ni ahadi ya Mungu kwa wanawe. Ni ahadi ya Mungu kwa watoto wa Mungu. Wale ambao wamefanywa kuwa wana wa Mungu kwa uweza wa Kristo Yesu.
Kwa hivyo hawana shaka na wasiwe na shaka, kwa kuwa kuna matumaini. Lakini tuseme hivi, kunao unabii unaotimia sasa tunapozungumza. Korona hii ni unabii ambao unaotimia, ambao hebu tuseme katika nchi ya Italy. Ningetaka usome 7 mstari wa 32. Uone ya kuwa Mungu anaponena jambo atalitimiza. Ingawa linamaliza miaka 1000, 3000, 4000, Mungu mwenye neno atalitimiza.
Lakini kabla sijasoma neno hili mchungaji, kwa sababu unakuta kwamba kuna mambo yanayofanyika kwa sasa hayajawahi kushuhudiwa. Wajua hapo nyuma kawaida, wakati ambapo imetokea mtu anaondoka, kwa maana hapa sisi ni wapitaji, kuna ile hali ya kuandaa ibada ya mwisho, tunasema ni harusi ya mwisho yule mtu mpendwa ambaye ametuacha.
Yes.
Kuna ile kutoa heshima zetu za mwisho kwa mwili, kuona mwili. Halafu wana ndugu, familia, jamaa, marafiki, tunakutana kwenda kumsindikiza. Lakini unakuta kwamba kwa sasa ni kana kwamba hamna hiyo nafasi. Wakati ambapo mtu anatuacha, basi kama hapa kwetu tunapewa idadi kwamba hamwezi pita watu 15 na kuwa na ile nafasi na huyu mtu asizikwe.
Ndiyo.
Yani kuna ule muda hamwezi pitisha ule muda eti mnamweka wiki nzima mkipanga shughuli, hakuna mambo kama hayo. Kuna muda mnapewa. Na ukiangalia mataifa kama unasema Italy, Marekani na mataifa haya makubwa, hata hamtamuona huyu mtu wenu. Serikali ndio itamzika.
Yes.
Mambo ambayo hatujashuhudia na hata yanaogopesha.
Ndiyo hayo. Ndiposa nataka usome andiko hilo na tuangalie Isaiah 26 mstari wa 20 na 21. Uone ya kuwa mambo haya yote Mungu alikusudia kuyatenda. Na kwa sababu alikusudia, hebu niangalie kama sasa kile kitabu cha Isaiah sura ya 26 mstari wa 20 na 21. Inasema ya kuwa muingie katika vyumba vyenu vya ndani. Hebu angalia wakati Mungu anasema watu waingie kwa vyumba vyao vya ndani, wajifungie humo. Unaona, mpaka hasira ya Bwana itakapoisha huku nje. Hiyo ni karantine. Quarantine hiyo mnayozungumza imeandikwa
Umesema Isaiah 26?
26 mstari wa 20 na 21.
Wacha tusome mtazamaji, manake neno la Mungu ndio dira. Hiyo ndio inatuelekeza njia kunaenda namna gani. Umesema Isaiah 26 mstari wa 20.
Na 21.
Nendeni watu wangu, ingieni vyumbani mwenu
Sikia Bwana anasema watu wangu.
wangu. Na mfunge milango nyuma yenu.
Yes.
Jificheni kwa kitambo kidogo
Mujifiche kwa kitambo kidogo
mpaka ghadhabu yake ipite.
mpaka ghadhabu ya Bwana ipite. Endelea.
Tazama, Bwana anakuja kutoka katika makao yake ili kuadhibu watu
Oho, sasa jirakasha yantereba.
wa dunia kwa ajili ya dhambi zao.
Hebu sasa watu watafakari kuhusu hiyo. Tazama Bwana anafanya nini? Hebu soma hiyo 21.
Tazama, Bwana anakuja kutoka katika makao yake.
Anatoka Bwana, anashuka. Siku ya Sodoma na Gomora alishuka akatoka, na alifanya vile alivyofanya, akaiteketeza Sodoma na Gomora. Ndiyo hiyo hiyo iliyo chini ya Yordani. It is below Jordan. Ndio inaitagwa Black, inaitagwa Dead Sea. Sasa wewe hebu jaribu kuangalia. Mungu alishuka na akamwambia mtumishi wake Abrahamu, ninakwenda kufanya hivi kule. Kwa hivyo hapa Bwana anasema ya kuwa mukae ndani ya vyumba vyenu. God is very serious about this. Angalia tena in the book of Exodus, wakati Mungu ametembea Misri na anataka kutimiza pigo lake la mwisho, ajipe utukufu katika Misri. Anataka kuwaua wana wote wa kiume, wana wote, all the firstborns in Egypt, ajitukuze katika Misri. Bwana amenena kuhusu Misri tangia mwanzo. Kwa hivyo anapoingia Misri ameshaeleza watu fulani fulani ya kuwa nitashuka, na alimwambia Abraham, nitawapeleka wanao katika mji wa ugenini, na baada ya miaka 400 nitashuka kuwatoa huko niwalete hapa ulipo, nchi hii ya Mkanaani. Kwa sababu gani?
Kwa sababu dhambi ya Mkanaani haijafika kilele. Sasa siwezi kukupatia nchi hii mpaka dhambi ya watu hawa ninaposhuka kuwahukumu iwe ya kuwa ninawahukumu kwa haki. Angalia Isaiah 26:20 and 21 inasema ya kuwa nyinyi wateule ingieni kwa vyumba vyenu, tiini sheria, naweni mikono, fanyeni vile uongozi umewaambia, kwa sababu hakika ninashuka nije kuwaadhibu walimwengu kulingana na dhambi zao.
Kabla tujaenda mapumziko, mchungaji, ukisema kwamba hii kwenda quarantine ni kwamba ni neno la Mungu, jinsi ambavyo tumesoma hapa kwamba ni karantini iko kwenye neno la Mungu. Wadhani kwamba wakati ambapo utatii sheria, ukae pale nyumbani kwako, ufuate sheria zote, basi huenda ghadhabu ya Mungu ikakuepuka kwa sababu umetii sheria?
Hebu tuseme namna hii, kuna kigezo pale ambacho ama there is kuna ile neno dhambi. Dhambi. Unaweza kutii na uko katika dhambi. Unaweza kutii na wewe unadharau kwa Mungu. Unless uingie pale ukatubu. Na kutubu ile ya kweli. Umulilie Bwana, umwambie Bwana, mimi na nyumba yangu naomba unisamehe. Nitakase Bwana, nimekosa sana. Mungu ni wa rehema. Haijalishi umetenda madhambi kiasi gani, atawasamehe. Unaona? Lakini kwa wateule wameambiwa watii. Watii. Kumbuka kitu kimoja. Ni vyema kuiombea taifa na serikali. Na pia ni vyema kuikosoa serikali hiyo hiyo na kuionya na kuipatia mwelekeo. Kwa hivyo siku zote tuwe tukijua hivi. Maandiko yanasema nini kuhusu nchi ya Kenya? Katika kitabu cha Zefania inasema ya kuwa nchi iliyo chini ya Kusi ni nchi yenye amani. Sababu ya sisi kutokuwa katika vita na dunia, kutokuwa na vita na mataifa ya nje, ni kwa sababu ya neno hilo ambalo Bwana alilinena mwenyewe kuhusu taifa la Kenya. Kwa hivyo si kusema Wakenya hawawezi kupigwa. Bwana huwa anagairi, anasema sitasimamia lile neno nililosema, kwa sababu mumeniacha, mumekosa kuishi vile ninavyotaka, nitawapiga. Lakini taifa likimrudia Mungu na kulia na kutubu, Bwana anasikia kutoka kwenye enzi yake na anasamehe, anagairi. Nitakurudisha mfano wa Nineve. Bwana kusudi lake ilikuwa ni kuangamiza tena kwa moto. Moto utoke juu wateketeze, wafe.
Kuna jambo umesema hapo kwamba wakati mwingine Mungu hugairi kuhusiana na lile neno ambalo alikuwa amesema. Unajua wakati mwingine ni kama mtu anasema kwamba Mungu hawezi kuharibu dunia. Mungu alisema hawezi haribu dunia. Ni kana kwamba unafanya mambo pasina kuzingatia, kwa sababu unasema Mungu alisema hawezi, ni kama unachezea neema.
Ndio. Hawezi kufanya.
Hawezi kufanya. Kwa hiyo Mungu hawezi sema, Mungu hawezi haribu dunia. Kuna wale watu ambao na huo mtazamo kwamba si Mungu alisema. Kwa hiyo anachezea ile neema ambayo ako nayo. Utasema vipi mchungaji?
Laiti wangelijua Mungu yeye anafanya mambo yake kwa wakati wake, na misingi ya dunia hii aliiweka mwenyewe, hawakusaidiana na mtu yoyote. Hakumuhusisha Adamu katika miundo misingi ya dunia. Kwa hivyo mtu asidhani ya kuwa Mungu ni babu au nyanya yake, ya kuwa Mungu atacheza na maandiko si hadithi. Maandiko ni kweli, yamethibitishwa mbinguni na duniani ya kuwa ni kweli. Mungu ni Mungu wa maneno yake au neno lake, atalitimiza. Hebu tuangalie kitabu cha Genesis chapter 6. Mungu amewaumba watu, amewapa dunia watamalaki waishi na wajifurahishe, amewapa dunia kuwa ufalme wao. Lakini inafika wakati wanamkosea adabu, wanamnyima heshima, wanauana wao kwa wao. Kisha inakuwa ya kuwa Mungu akasema, roho yangu haitabishana na mwanadamu milele, yeye ni nyama tu. Mungu akagairi, nitamuondolea mbali. Mungu akajuta, kwa nini nilimuumba mtu? Kwa nini nilimuumba mtu? Akajuta. Na kweli alimmalizia, akammaliza, akabakisha watu 8 duniani. Nuhu na mke wake,
Na watoto.
Jafeth na mke wake, Shem na mke wake, na Ham na mke wake. Watu 8 dunia nzima. Kwa hivyo Mungu si wa kuchezewa. Ana mambo anaweza kufanya dunia itikisike, washangae. Tulimalizwa wote. Kwa nini? Kwa ajili ya dhambi. Mungu anachukia dhambi.
Haya mtazamaji, umesikia mwenyewe kwamba kumbe inaweza fika mahali ambapo Mungu akagairi lile neno lake ambalo alikuwa amesema endapo utatoka katika njia ya Bwana kufanya uasi na kufika zaidi ama kuongezeka na kufikia kile kiwango ambacho kitamfanya Mungu agairi lile neno ambalo alikuwa amesema. Si vyema kuchezea neema ulionayo. Usiende mbali, tukirejea tazidi kuzungumza zaidi, pia mtumishi akitueleza hapa, je, ni unabii gani huu ambao ulitabiriwa wa yale mambo ambayo tunayaona sasa, miili mingi ambayo tujawahi iona, mpaka inafika mahali unakuta kwamba watu wanatupa mwili wa mtu wao kwenye barabara tu na kumwacha pale, mambo ambayo kwa kweli hayajawahi shuhudiwa. Inakuwa namna gani? Ni baada ya mapumziko mafupi, usiende mbali.